Na mtanikubalia mtakapoongea tafadhali, Father, hata mimi nataka niingie ndege kwa sababu niko na kitu nataka nifanye saa 10. Kwa hivyo matanga itaendelea na tuheshimu viongozi wote ambao wataongea nyuma yetu. Asanteni, Mungu awabariki. Asante.
Asanteni korera zangu. Mbiamuri. Mbiamuri naendi. Bwana Yesu asifiwe. Basi poleni sana Vicar General, Father who is also a relative, and the whole family of our late brother Simon Ogari. Kusema kweli nilikuwa nimeona ugumu fulani hadi jana jioni, kwa sababu senator wenu Bwana Onyonka ambaye ametia sifa Kenya nzima alikuwa anaona tufike pamoja na ndugu yangu mwingine hapa anaitwa Ben Momanyi, na tukaona tukapima tukaona afadhali tufike kwa sababu this was a good leader. This was a good leader. He was a servant leader. Huyu hakuwa mwizi, and we have to use wakati kama huu tumuenzi na pia to encourage familia yake ambayo naona ni familia sawa. And we want to encourage you and tell you that the Most High God, whom your father believed in, will look after you. And the rest of us have to continue to help the best way we can. Lakini tunaishi wakati ambao ni mgumu sana. Mimi kabla nifike hapa nilituma ujumbe kwa Rais Ruto, nikasema nakumbuka wakati nilikuja last time hapa, Governor Simba akatulaki, alikuwa ametishwa kuuawa huyu gavana wenu, na mimi mwenyewe tukaongea pale Kisii Town, tukasema mkimgusa Governor Simba Arati nchi nzima italipuka. Waliwachana naye, waliwachana naye. Sasa hivi ingawaji, and I want to congratulate, join my friend Eugene to congratulate you for becoming the deputy leader of ODM. ODM umeaffirm kama deputy leader kwamba wewe bado mko Azimio. We want to see that reality. Lakini upande ule mwingine unasema kwamba our friend Ongwae alienda mkamfuata huko. Hey. Sasa hii mambo inaleta wasiwasi, hatujui yako vipi, lakini hiyo sio hoja. Kilicho na umuhimu kabisa tukimsindikiza ndugu yetu huyu ni kusema la kwa ufisadi, la kwa mauaji wa vijana wetu hapa Gen Z Kisii mulitia fora. Niliona nyinyi mkichoma matairi mkisema Kenya imebadilika, hatutaki wezi, tunataka openness, hatutaki mambo ya siri. Kama mnauza uwanja wa ndege kwa mfano, uwe ni mambo wazi. Na ndio namsifu ndugu yangu Richard Onyonka, seneta wenu, kwa kusimama wazi na kusema uwanja huwezi kuuzwa bila mazungumzo. Na Senator Onyonka, you become a statesman. In fact, you have raised yourself above Kisii. Huyu jamaa mtatuachia tuende naye Kenya nzima, tubadilishe serikali ambayo inakuja so that Kenyans will live peaceably, bila mauaji, bila kutishwa. Leo asubuhi yule alikuwa acting inspector general wa polisi alikamatwa ameenda kusema pole. Idara nzima ya mahakama wakasema huwezi kuwa kiongozi wa aina hiyo.
We are not through yet na watu kama hawa. We want to follow them. Je, leo asubuhi Ismail na ndugu yake what is the other long, there's a very long name there. Na pia Bob, your own party leader, Njagi, walikuwa wamepotea. Today mwezi mmoja wameshikwa na masubaru na kuwekwa ndani ya Subaru. Governor, you were destined for Subaru if I didn't come here. Na kukataa wakati ule. Kasema ukimshika Simba, Simba Arati zote tutawarukieni. So they have left you alone. We want to leave Kenyans wawe nchi ambayo inatawaliwa na sheria, nchi ambayo ina wezi, kila mtu ajibike kutoka rais mpaka sub chief. Basi usipofanya hivyo, vijana Gen Z wamesema they want their country back. So, as I conclude, mambo haya ni magumu sana. Ni magumu. The new Inspector General, Bwana Kanja, we wish you well. But you must also now listen to what the country is saying. It is obvious police ndio walikuwa wameabduct hawa watu watatu. Wamewachilia leo kuokoa mmoja wao asiende korokoroni. Nje aina gani hiyo? Yaani waachiliwa leo, hata kama mtu hajasoma anaweza kujua kwamba huyu Inspector General Masengeli aliachiliwa leo, ndiyo sasa Kanja aanze afadhali. But we're going beyond that. Jumatatu hatutakuwa wapinzani, but this is a wapinzani ambao tunaelewa nchi. Tumekuwa pale and we want this country to stand strong. On Monday tuko kwa mahakama kupinga mambo haya ya kuuza uwanja wa ndege. We are not, hatubahatishi. Senator Onyonka, congratulations again. The country will stand with you. We know the story inside out. Mtu hawezi kuanza kuuza kuku na mayai ya kuku alafu sasa nataka kuuza uwanja wa ndege. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hatutakubali mambo haya. Tuko pamoja lakini. Bwana Yesu asifiwe. So we want to speak as we bid farewell to a brother. Now because I'm going with Ben Momanyi Mweneruhusu, we used his car, asije akatukataza ajiandae akuje, but deputy leader, congratulations. I know you, Simba. Sasa mimi nataka kuachia amani. Yeah, sorry. Okay. Nataka kuachieni amani because I know hapa Wiper Democratic Movement, we have an MP called Innocent Momanyi. We have a county women rep called Doris. Doris, na kuachia Simba mufanye kazi vile tulikaa initially. I want to see you supporting Simba. And hapa nimeona vijana wanasema kama mtampatia huyu kijana wa rafiki yetu tikiti ya ODM, Wiper tutampatia. Umenisikia? Because we're in the same coalition. We're in the same coalition. Vijana, umenisikia? I want you to know we mean business and we want to wish this family well. The leadership qualities in your father must be enhanced somehow. Ndio hata Miruka mtangomana na yeye tu kawaida kama vile alikuwa anang'ang'ana na baba yenu. Bwana Yesu asifiwe na alaze roho ya ndugu yetu vyema. Amen.
Asante, asante sana, asante sana.
I see the father has overruled me.
Asante, tunashukuru.
Okay.
Asante.
Thank you, Your Excellency.
Basi kwa wakati huu namwalika Vicar General aweze kusali sala ya buriani na baadaye tutaanza msafara kuelekea makaburini.